Katika kazi zetu hizi za kutafuta habari za uhifadhi na utalii, changamoto ni nyingi. Kwa mfano hapa unavyotazama ni mti umelalia katika eneo la njia ambayo tunapaswa kupita, lakini kuanguka kwa mti huu hapa hautukwamishi kwa lolote, hautukwamishi hata kidogo kukipata kile ambacho tumenuia kukipata.
Hapa tunaangalia utaratibu wa kuondoa huu mti. Kwa hiyo tunachukua mapanga pale, tutakatakata vipisi, tutaondoa, alafu tutaendelea na safari yetu.
Hizi ni changamoto za kawaida. Hizi ni changamoto za kawaida, kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutakuwa tumeshaitatua na kuendelea na safari yetu.
Naam, changamoto ya kudondoka mti katika njia ambayo tulikuwa tunaitumia tumeimaliza, na sasa tumevuka na tunaendelea na kazi yetu. Pamoja nami nipo na Mwikolojia. Mwikolojia, vipi?
Tunaendelea vizuri, tunaendelea na safari. Baada ya dakika chache tutakuwa tumeshafika Numbe.
Ama changamoto ya kuzibaziba njia huku porini mnayachukuliaje nyinyi kama wahifadhi?
Hizi tunazichukulia kama changamoto za kawaida. Ndio maana kila tunakoenda lazima tutembee na vifaa vya kazi. Lazima tutembee na jeki na mapanga kwa ajili ya changamoto kama hizi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.